Kwa hiyo ndugu zangu, nilifika kuangalia maendeleo ya mradi huu. Niseme sijaridhishwa na kasi ya ujenzi wa mradi huu. Tuko nyuma, tuko nyuma ya mradi, tuko nyuma ya muda, tunawachelewesha wafanyabiashara hawa. Sijaridhishwa, siwezi kuwapamba mstahiki meya, siwezi kusema nimeridhishwa, hapana, sijaridhishwa na kasi ya ujenzi wa mradi huu. Naomba sasa tuongeze kasi mradi huu ukamilike. Bahati mbaya ambayo haina afya kwetu sisi na kwa wafanyabiashara ni mradi huu kuchelewa kukamilika. Mradi ulikuwa ukamilike mwezi wa 4 mwaka 2023. Leo hii tuko mwezi wa 9, tuko asilimia 57 ya ukamilishaji wa mradi huu. Tuko nyuma. Naomba tuongeze kasi ya kukamilisha mradi huu. Unakumbuka mstahiki meya, niliwaagiza tarehe 1 mwezi wa 7 maduka haya yawe yamekamilika, wafanyabiashara hawa waingize biashara zao. Yuko mfanyabiashara mmoja nimemwongea naye pale, ameniambia anauza vifaa vya umeme viko ndani, anasubiri mradi ukamilike alete aanze kuuza. Ni muda gani tumemchelewesha? Mwezi wa 4 umepita, wa 5 umepita, wa 6 umepita, wa 7 umepita, wa 8 umepita, wa 9 leo hii unapita na wenyewe. Mradi haujakamilika. Niliona ni vema nije nione hali ilivyo. Nilivyoripoti mkoa wa Shinyanga, nilifika eneo hili, mliniahidi, ilikuwa mwezi wa 3, mkasema mwezi wa 4 mradi unakamilika. Leo ni mwezi wa 9, mradi hujakamilika. Tuko nyuma ya wakati. Tunahitaji wafanyabiashara hawa wafanye biashara katika eneo hili, wakifanya na manispaa mtapata hela, lakini na wenyewe watakuwa na mazingira mazuri ya kufanya biashara. Tuongeze kasi. Nimeambiwa kokoto imekuja, mchanga umekuja, simenti zimekuja. Leo tarehe ngapi? 11 mwezi wa 9. Isizidi tarehe 11 mwezi wa 10 wafanyabiashara hawa wajaingia kufanya biashara zao humu ndani. Ili eneo la chini lote lianze kutumika, wafanyabiashara waanze kufanya biashara zao humu ndani. Natoa mwezi mmoja. Kama hamtokamilisha hatutoelewana. Tukamilishe na kazi zingine ziendelee. Na ifikapo, narudia tena, tarehe 11 mwezi wa 12 huko juu tumekamilisha. Na ni vema mkamilishe hata kabla ya tarehe hiyo, ili kule kukamilike waanze, kwa sababu kule kuna kupaua, kuna kupiga bati, kuna kufanya nini. Ndio maana nimewapa mpaka tarehe 11 mwezi wa ngapi? Wa 12. Na wafanyabiashara hawa wafanye biashara. Nanyi wafanyabiashara mkipewa vibanda vyenu kuanzia mwezi wa 10 mnaanza biashara hapa. Fanyeni biashara muda wote, ulinzi upo. RPC, una wasiwasi? Jamani, simwangalie huyu mama, mna wasiwasi naye? Mna wasiwasi naye? Si tuko salama? Si tuko salama? Fanyeni biashara. Fanyeni biashara. Sio saa 12, saa 11 unafunga duka, alafu kesho yake unafungua duka saa 4. Utapataje hela? Alafu unalalamika. Tuwahi kufungua maduka, tuchelewe kufunga. Mnanielewa?
TCCIA kwa niaba ya wafanyabiashara wote tunapenda kutoa shukrani za dhati sana kwa ofisi yako, lakini kwa kupitia ofisi yako utufikishie salamu hizi kwa mama yetu, rais wetu Mama Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake mahiri na kwa kuruhusu fedha hii iweze kutumika kuboresha mazingira ya soko letu la mjini Shinyanga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi nilikuwa ni mteja mkubwa wa soko hili kabla halijabadilishwa. Lilikuwa ni soko ambalo kwa kweli ukiingia unasikitika. Lakini niwashukuru sana sana waheshimiwa madiwani pamoja na ofisi nzima ya mkurugenzi kwa ubunifu mkubwa ambao wameuonyesha. Sasa hivi viwango vyake hili soko ni viwango vya hali ya juu kiasi kwamba vinaleta ladha sio tu kwa wafanyabiashara kufanya biashara, lakini hata kwa wateja kuja kununua bidhaa katika soko hili. Kwa hivyo tunapenda kutoa shukrani za dhati.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nisiwe na mambo mengi sana. Hapa tulipo ni kata ya mjini, eneo la soko. Mazingira ya hapa hayakuwa rafiki kwa vibanda vilivyokuwepo. Ni vibanda ambavyo vilidumu zaidi ya miaka 10 ya nyuma au zaidi ya 10 nyuma ya 2022. Ni vibanda ambavyo vilikuwa na uchakavu mkubwa na havikuwa na namna yote ambayo ingeweza kuonekana kama ni mahali salama kwa kuendelea kufanya biashara. Sambamba na hilo, kuna eneo ambalo pia ilikuwa likitumika kwa shughuli za usafirishaji ambalo liko mbele ya jengo hili. Kwa hiyo tulianza kuimarisha eneo hilo, kuruhusu miundombinu ya usafirishaji kuwa ni bora kufikika mahali hapa na kutoka mahali hapa kwenda maeneo mengine. Mkuu wa Mkoa, kazi hii mwanzoni ilikusudiwa kujengwa vibanda vya kawaida au majengo ya kawaida ambayo hayakuwa na sura ya ghorofa, na kwa bajeti iliyokuwepo na kwa muda tuliokuwa tumeuandaa, kazi hii Mkuu wa Mkoa ilikuwa imeshakamilika na biashara ingeweza kufanyika. Lakini sisi tulikuwa ni wasikivu, tuliwasikiliza wafanyabiashara na tukaona matakwa yao ni muhimu na tukayazingatia. Tukawa tumekubaliana kwamba majengo haya tutayabadilisha katika sura ya kawaida kuyapeleka kwenye sura ya ghorofa. Sasa kwa sababu ujenzi wa ghorofa una taratibu nyingi, uliweza kubadilisha sura nzima ya muda wa utekelezaji wa mradi, na kwa sababu hiyo mradi huu ukawa umechukua muda kutekelezeka. Lakini mpaka sasa leo niseme tunafarijika kwamba tuko kwenye hatua ambayo sasa inaweza ikaruhusu mambo machache kuanza kuendelea.
Utekelezaji wa mradi hadi sasa. Mpaka sasa mradi huu wa ujenzi wa vyumba 106 vya wafanyabiashara umefikia asilimia 57 ya utekelezaji, ambapo vyumba 41 viko katika hatua ya ukamilishaji kwa kuweka mifumo ya umeme na vyumba 65 viko katika hatua mbalimbali za ujenzi. Aidha, ukarabati wa vyumba hivi utazingatia mahitaji ya watu wenye mahitaji maalum, ambapo rampu zitajengwa ili kuwasaidia kupata huduma kwa urahisi. Gharama za mradi. Gharama za mradi huu hadi kukamilika taslimu shilingi bilioni 1.8. Mpaka sasa mradi huu umeshatumia kiasi cha bilioni 1.343. Zilizolipwa ni shilingi milioni 678.6. Changamoto. Mradi huu hapo awali ulikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upatikanaji wa malighafi za ujenzi hususan mawe kwa ajili ya kujaza ndani ya msingi, kujenga kwa kwani kupatikana umbali mrefu kiasi kwamba ilipelekea ukamilishaji wa upangaji mawe katika msingi huu kuchukua muda mrefu. Muda wa ujenzi uliongezeka baada ya kubadilisha ramani kutoka jengo la kawaida na kuwa jengo la ghorofa, hivyo kusababisha muda wa ujenzi kuongezeka, kwani taratibu za ujenzi wa majengo ya ghorofa ulipaswa kuzingatiwa.
Niseme maneno machache haya. Kwanza nipende kumpongeza mkurugenzi aliyepita ndugu Satura kwa kazi nzuri aliyofanya hapo kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika mji wetu wa manispaa ya Shinyanga. Lakini nasema mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpe. Mkurugenzi aliyekuja mama Mwalimu Kagunze, mimi namfahamu vizuri sana, nilikuwa mwenyekiti wa ALAT na nilikwenda kufanya ziara katika halmashauri yake. Kazi anazifanya ni kazi za umahiri, za ushujaa na kazi za kujituma, na nina imani kwamba hapo Shinyanga amefika, amepokea kijiti hiki na atafanya kazi kwa uzuri zaidi na kutupandizia miradi yetu iliyobakia.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaridhika kabisa kabisa na kazi ambazo mnazifanya wewe katika ngazi yako ya mkoa, lakini hususan katika ngazi yetu ya wilaya. Kazi zote zinazofanywa na viongozi wetu wa serikali zinakwenda vizuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na matokeo haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni yale ambayo CCM iliingia mkataba na wananchi. Kwa hiyo mnayatekeleza na mnaitafsiri ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025 kwa vitendo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama chama tunawashukuruni sana, endeleeni hivyo hivyo, mnaendelea kutupa nguvu na sisi, na tutakwenda kifua mbele tutakapokwenda kuwaomba wananchi kwamba jamani, tulikuwepo miaka 5 iliyopita na wakati wote tutakuwa tumembeba mama yetu bingwa kabisa, Mama Samia Suluhu Hassan, mama wa kazi, mama mwenye huruma, mama mwenye uungwana. Basi wananchi tutakuwa na jambo la kuambia.
Naitwa Selina Edward.
Hatuvujiwi tena. Kwa kweli tunashukuru serikali.
Unatuambiaje?
Nawaambia muendelee na mwendo huu huu kuwaboresha na wengine. Pili, tunamshukuru mkurugenzi, katufanyia mambo mazuri, katurudisha kila mtu sehemu yake. Tuliopata tumepata, hakuna aliyekosa chumba. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Unaiambia nini serikali?
Nashukuru kwa kutuboreshea vibanda vyetu.
Vibanda vyenu. Umejipanga lini uanze biashara?
Yaani kuhusu hata kama ni kesho mimi na
Sasa hivi unafanyia wapi?
Sasa hivi kuna baadhi mizigo tumepaki tu kwa
Mmepaki.
Nimeathirika kwa kutofanya biashara muda mrefu, karibia mwaka mzima.
Kama miezi mingapi hujafanya biashara?
Toka mwezi wa 10 mwaka jana.
Arsene Ngogita Malia. Ni shukuru serikali kwa jitihada. Tunaona kazi ambayo wanafanya. Tuombee na nyie waandamizi wa rais, Mungu azidi kuwalinda na kuwabariki kwa kazi nzuri mnafanya.
Tangu lini uanze kufanya kazi hii?
Nimefanya kazi muda mrefu na miaka kama 40. Hadi nachakaa sasa hivi. Nachakaa sasa.
Ushangae unakuwa.
Ila ninafurahi jambo la namna hii nilikuwa sijawahi kuona. Kwa namna ya ajabu tunaona Shinyanga inaenda kubadilika. Nilikuwa naomba sasa nguvu iongezeke, alafu sasa mji wetu uzidi kupanuka kama miji mingine. Wilaya zinatupita mkuu, na sisi tuwepo katika system. Asante sana.